Stephane Aziz Ki yeye ndiye aliibuka kuwa mchezaji bora katika msimu uliomalizika 2023-24 wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuwashinda washindani wake wote katika kila kategori miongoni mwa alizoshiriki. Ikumbukwe Stephane Aziz Ki mbali na kuwa MVP, mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu uliomalizika 2023-24, pia Stephane Aziz Ki ndiye mshindi pia wa kiungo bora maana baada ya MVP, lakini Stephane Aziz Ki ndiye mshindi wa kiungo bora wa msimu, lakini pia Stephane Aziz Ki ndiye mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika wa 2023-2024. Hakika ulikuwa ni msimu bora kwake na pengine haikuwashangaza wengi kuona Stephane Aziz Ki akiibuka na tuzo zote hizo. Ndiyo, ni kwa sababu ya kiwango bora alichokionyesha katika msimu uliomalizika 2023-24 akiwa katika klabu yake ya wananchi Yanga, ambayo kupitia mchango wake akishirikiana na wenzake Yanga ikafanikiwa kutwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa tatu mfululizo. Na matokeo yake kwenye tuzo hizo pia wachezaji wengine kadhaa wa Yanga walibahatika kupata tuzo kutokana na kiwango bora alichokionyesha. Kocha wao mkuu Miguel Gamondi kawa kocha mkuu, lakini pia kwenye kikosi bora cha msimu wachezaji 7 walitokea Yanga akiwamo Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso. Swali kubwa kwa kujikumbusha ni kwamba je, ni kitu gani hasa kilimbeba Stephane Aziz Ki hata akatoa tuzo zote hizo alizokuwa akiwania na ikiwamo kubwa ya kuwa mchezaji bora wa msimu? Kwa kuanzia kwenye ufungaji bora. Kwenye ufungaji bora inafahamika wazi. Mfungaji bora ni yule aliyefunga mabao mengi kuliko wengine wote. Stephane Aziz Ki alimaliza Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na mabao 21. Waliokuwa washindani wake kwenye mbio za kusaka kiatu cha ufungaji bora ni Feisal Salum Feitoto, lakini pia alikuwapo Waziri Junior Shentembo wa KMC. Feitoto ni wa Azam, tunafahamu vizuri. Waziri Junior Shentembo yeye ni wa KMC. Hawa walishindwa katika vita hiyo kwa sababu kufikia mwishoni mwa msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kufikia mechi za mwisho Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kila timu kucheza mechi 30, Stephane Aziz Ki alimaliza akiwa na mabao hayo 21, lakini Feitoto Feisal Salum alimaliza akiwa na mabao 19, ilhali Waziri Junior Shentembo akimaliza akiwa na mabao 12. Na haya mabao 21 aliyafungaje Stephane Aziz Ki? Aliyafunga baada ya kuwa ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Stephane Aziz Ki alikuwa amecheza mechi 27 akiwa amecheza dakika 2174, alipiga mashuti 90, kati ya hayo mashuti 52 yalilenga lango na ndipo akafunga mabao 21 iliyotoka kuyagusia hapa. Lakini Feisal Salum Feitoto yeye alikuwa ndiye mchezaji namba 2 kwa kupiga mashuti mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu yake ya Azam. Yeye Feisal Salum Feitoto alipiga mashuti 60, kati ya hayo mashuti 35 yalilenga lango, halafu akafungayo mabao 19. Haya hapa 19. Feitoto alicheza mechi 30 na katika mechi hizo 30 ambazo ni zote za Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa anavuja jasho kwa ajili ya kuipigania timu yake ya Azam, alicheza kwa dakika 2519. Waziri Junior Shentembo yeye alifunga mabao hayo 12 baada ya kupiga mashuti 35, kati ya hayo 20 yakilenga lango, halafu akafunga mabao hayo 12 akiyafungia kwa timu yake ya KMC. Alicheza mechi 28 katika klabu yake ya KMC, dakika 2134. Sasa unaweza ukaona kwamba kwenye ufungaji bora hakuna maswali, kwa sababu siku zote namba za mabao ndizo zinazomtoa mshindi. Lakini katika tuzo ya kiungo bora wa msimu, Stephane Aziz Ki aliibuka tena kidedea na kuwa kiungo bora. Ni kwa sababu gani? Aliwashinda yeye Ki aliibuka kiungo bora akiwashinda Feitoto ambaye naye ni kiungo wa klabu ya Azam, Feitoto, lakini amemshinda pia Kipre Junior, mchezaji ambaye naye ni kiungo katika klabu ya Azam, lakini hivi sasa baada ya msimu kuhitimishwa alitwaliwa kwa dau nono zaidi na klabu ya MC Alger ya kule nchini Algeria. Kwa hiyo hivi sasa Kipre Junior ambaye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast aliyeng'ara sana katika msimu uliomalizika ligi kuu Tanzania bara amehamia katika ligi kuu ya Algeria katika klabu ya MC Alger ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya Algeria kwa msimu uliomalizika 2023-2024. Je, kwenye kiungo bora aliwashinda vipi wenzake? Stephane Aziz Ki aliwashinda kwa sababu ukiangalia kwa ujumla mchango wake wa mabao katika klabu ya Yanga inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu hizo ambazo mimi naamini zimechangia kwa kiasi kikubwa kuwashinda wenzake. Ni kivipi? Stephane Aziz Ki akiwa kama kiungo ushambuliaji, mabao aliyofunga 21 kama nilivyotoka kueleza, lakini alitoa pasi saidizi za mabao 8. Kwa ujumla akachangia mabao 29 kati ya mabao 71 waliofunga Yanga. Mabao 29 katika mabao 71, maana yake mchango wake wa mabao kwa ujumla katika klabu ya Yanga aliyowezesha kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, tunasema goals involvement, kuhusika kwake katika mabao utagundua ni mabao 29, yani mabao 21 aliyofunga na pasi saidizi za mabao ambazo hizo 8. Sasa mabao 29 katika mabao 71, ukitafuta mchango wake katika asilimia utagundua ni around asilimia 41. Huu ni mchango wa kiwango cha juu mno kwa klabu yake ambayo mwisho wa siku mchango ambao hukwenda bure bure kwa sababu Yanga ilitwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo. Lakini kwa Feisal Salum Feitoto naye alionyesha kiwango bora sana, ingawa Stephane Aziz Ki takwimu zake zimembeba zaidi katika eneo hili. Ni kivipi? Feisal Salum Feitoto tumeeleza hapa amefunga mabao 19, lakini naye wakati akifunga alitekeleza vyema jukumu la kutengeneza pasi saidizi za mabao kwa wenzake. Alitoa pasi saidizi za mabao 7. Kwa ujumla akachangia mabao 26. Mabao 26 kwa ujumla, kuhusika kwake kwenye mabao ndani ya Azam. Lakini Azam mpaka msimu unamalizika walikuwa wamefunga mabao 63 na hivyo kupata tiketi ya kufuzu kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao baada ya kumaliza nafasi ya pili nyuma ya Yanga kufikia mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara msimu 2023 2024. Sasa ukipewa vizuri mchango wa Feitoto kwa mabao yote aliyofungwa na Azam katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, naye utaona around asilimia 41, kwa sababu unachukua tu hiyo 26 chini 63 zidisha kwa 100 utapata around asilimia 41. Lakini Kipre Junior naye hakuwa nyuma, akiwa miongoni mwa viungo wa klabu ya Azam, viungo ushambuliaji. Kipre Junior yeye alicheza mechi 28, kwa kukumbushia tu mechi 28, dakika alizocheza dakika ni 1630. Akapiga mashuti yeye Kipre Junior akapiga mashuti 30, na kati ya hayo mashuti 20 yalilenga lango, akafunga mabao 9, akatoa pasi saidizi za mabao 9. Jumla mchango wake ndani ya Azam ukawa ni mabao 18 kati ya mabao 63. Ukitafuta kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao kwa ujumla, kwa maana mabao aliyofunga 9 na pasi saidizi za mabao 9 alizotoa, jumla mabao 18, unaona kwamba hapo ukizidisha kwa 100 ni around asilimia 29. Hapa utaona kwa ujumla kwa majukumu kama kiungo kufunga mabao pale nafasi inayopatikana, lakini kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake. Stephane Aziz Ki licha ya kwamba ni mchango wa asilimia 41 kwa mabao yote ya Yanga, Feisal Salum asilimia 41 kwa mabao yote ya Azam, Kipre Junior asilimia 29 kwa mabao yote ya Azam. Unagundua Stephane Aziz Ki kwa vigezo hivi, maana kwa wataalamu waliotoa mshindi ni nani wanavyo vigezo zaidi, lakini kwa kuangalia vigezo hivi Aziz Ki ana kila sababu ya kuwa juu, kwa sababu asilimia 41 yake ni katika mabao 71 waliofunga Yanga na kuwafanya wawe mabingwa, wakati asilimia 41 ya Feitoto kwa klabu ya Azam ni katika idadi ya mabao 63, pungufu ya mabao 8 kulinganisha na mabao ya Yanga ya Stephane Aziz Ki. Lakini mwisho wa siku pia mchango huu uliwezesha Yanga huu wa Aziz Ki kumaliza ligi ikiwa na pointi 80, ilhali mchango wa Feitoto, mchango wa Kipre Junior uliwezesha Azam kumaliza na pointi 69. Pointi 80 kati ya pointi 90 zilizopaswa kupata Yanga kwa mechi 30, maana yake ni performance ya timu ya takriban asilimia 89, ilhali pointi 69 kati ya pointi 90 zitokanazo na mechi 30 walizopata Azam kufikia mwishoni mwa msimu, wakisaidiwa na mchango wa wachezaji wao wakiwamo Kipre Junior na Feisal Salum Feitoto. Huu ni mchango wa around asilimia 77. Ukiangalia hii performance bado unaona mzani unampa nafuu zaidi Stephane Aziz Ki, na hivyo kwenye eneo hili haikushangaza kwa yeye ndiye kiungo bora wa mwaka. Lakini katika eneo la mwisho la MVP ni jumla ya mchango wa jumla wa mchezaji na jinsi alivyo influence, alivyoshawishi timu yake kufanya vizuri. Stephane Aziz Ki kwa kile alichokifanya katika msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara na kuiwezesha Yanga kutoa taji la tatu mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara, hakika alistahili. Inakumbukwa vizuri, miongoni mwa kazi zake uwanjani ni kupiga chenga wapinzani na kurahisisha mwendo wa timu yake kuelekea kushambulia timu pinzani, hususan wanapokutana na timu ya upinzani inayozuia zaidi kutokea chini, tunasema low block. Lakini free kicks, yeye ni mpigaji mzuri wa faulo ambazo baadhi zilikwenda wavuni na kuwapa ushindi. Lakini pia Stephane Aziz Ki huwa anawakosesha amani walinzi wa timu pinzani, anawavuruga maumbile yao ya kiulinzi kwa sababu ya kasi yake na uwezo wa kukimbia nyuma ya mabeki pale panapostahili, akiwa kama supportive striker, mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Stephane Aziz Ki goli lake lenye nguvu zaidi la kushoto, lakini alikuwa katika mechi alizocheza za Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi 27 dakika 2174, alikuwa akionekana kutokea kulia, kutokea kushoto, kutokea katikati. Nambari 10 mgongoni Stephane Aziz Ki hakika alikuwa ametekeleza wajibu wake kwa kiasi kikubwa kuisaidia Yanga ya Mwalimu Miguel Gamondi kutimiza mipango yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara na hatimaye kutoa ubingwa. Hakika Stephane Aziz Ki alistahili tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliomalizika 2023 2024. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike.